Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil izzati wal jalal, wassalatu wassalamu ala khairi al Muhammad ibn Abdillah sallallahu alaihi wa ala alihi wa ashabihi an-nujumu rashad, amma ba'd. Ndugu zangu watukufu wa Kiislamu, laqad jaakum shahrun adhim, shahrun mubarak, hakika umekujieni mwezi mtukufu kabisa, mwezi wenye kubarikiwa, shahru Ramadhan, mwezi wa Ramadhan, shahru lquran, mwezi wa Quran. Kwa ndugu zangu, kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala, hivi leo akitaka Allah subhanahu wa ta'ala ni kwamba tutazungumzia kuhusiana na mambo ambayo kwamba yanailinda swaumu. Kwa sababu gani? Kwa sababu ndugu zangu, kulinda pesa zisiibiwe, hilo jambo ni jepesi sana kuliko kulinda thawabu zisikuponyoke. Unaweza ukafanya mathawabu mengi sana, baada ya dakika tatu zikawa thawabu zote umezipoteza, umekuwa ni maskini. Kutokana na hilo basi, napendelea kuisoma hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ambayo kwamba amesema, khamsun yufatirna saima, mambo matano yufatirna saima, yanamfunguza mwenye kufunga. Khamsatun yufatirna saima, mambo matano yanamfunguza mwenye kufunga. Ai yudhihibna ajrahu, yani yanaondosha malipo yake. Kuna vitu katika somu vinamfanya mtu afungue kabisa, hana swaumu. Kala akli wa shurbi, kama vile kula na kunywa, hivi vitu mtu anafungua kabisa, hana swaumu. Lakini kuna vitu swaumu imeswihi, lakini hana malipo kabisa. Kwa ninavyokusudia mimi leo ni vile vitu ambavyo vinamfanya mtu hapati thawabu kabisa. Swaumu yake imeswihi, lakini atakuwa ameshinda na njaa tu, hakupata thawabu. Na ndio maana ya maneno haya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa mambo matano yanaondosha malipo ya mwenye kufunga. Ni yapi hayo? Alkadhibu, kwanza uongo, walghiba, na kusengenya, wanamima, na kufitini, walyaminu lkadhiba, na yamini ya uongo, kuapa hapa kwa uongo, wanadharu bishahawa, na kutazama kwa matamanio. Na ukitazama vitu vyote hivi ni msingi mkubwa sana, na vinakuwa vigumu sana kuviachia, vinakuwa ni vigumu sana kujizuia navyo. Kwanza kutazama kwa matamanio. Kwa nini mtu azungumze kutazama kwa matamanio? Kwa sababu madhambi yote mwanzo wake ni kutazama, kama mshairi ule alivyosema, kullu lhawadithi mabdauha min an-nadhar wa mu'dhamu nnari min mustasghari sharari walmar'u ma dama dha ainin yuqallibuha fi ayuni lghairi mawqufun ala lkhatari kam nadharat faalat fi qalbi sahibiha fi'lu sihami bila qausin wala watar yasurru nadhiruhu ma dharra khatiruhu la marhaban bisururin aada bidharari. Mshairi huyu anasema kullul hawadithi mabdauha min an-nadhar, matukio yote ni kwamba chanzo chake kinatokana na kutazama. Mtu hawezi kuiba ila lazima ameanza kutazama hicho ambacho atakwenda kukiiba. Mtu hawezi kuzini mpaka awe ametazama huyo mtu atakwenda kuzini naye. Kwa hiyo mtu hafanyi lolote, lazima ametazama kile kitu ambacho anataka kwenda kukifanyia. Kwa hiyo akasema wa mu'dhamu nari min mustasghari sharari, lakini moto mkubwa ndugu zangu, ukiona moto unaoweza kuunguza gorofa ni kwamba chanzo chake kimeanza cheche. Kwa hiyo ndugu zangu, dhambi ya kutazama, ndio Mtume Muhammad akasema an-nadharu sahamun iblis min sihami masmum. Anasema kutazama sahamun masmumu min sihami iblis, Ni mshale wenye sumu katika mishale ya Ibilisi. Kwa ndugu zangu, katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani tudumu sana na kusoma Qur'an na kulazimiana na majumba yetu na kulazimiana na misikiti ili kuweza kuyahafidhi macho yetu. Na jengine ni dhambi ya ghiba, kusengenya. Ndugu zangu, unapokuwa unamsengenya mtu, unamtaja mtu, basi ni kwamba unakula nyama yake ya kisogo. Allah subhanahu wa ta'ala ametaja jambo hili, wailun likulli humazatin lumaza alladhi jamaa malan wa addada. Adhabu kali ni ya kila mwenye kuramba kisogo, msengenyaji. Kwa mtu unapokuwa unamsengenya, ndugu zangu, unakula nyama yake ya kisogoni. Enza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni kwamba aliwaleta wanawake wawili ambao walikuwa wakisengenya, akawaletea gilasi, akamwambia mmoja wao, qii qii, hebu tapika hapa. Akatapika ule mwanamke, akatapika vipande pande vya nyama na damu iliyochanganyikana na usaha. Akamwambia, hivi vilivyotoka katika kinywa chako ndivyo ambavyo umekula hao ambao kwamba ulikuwa ukiwasengenya. Kwa ndugu zangu, kwa kuzilinda saumu zetu tujilinde na haya mambo matano. La kwanza katika hayo, narudia tena kama alivyoyaainisha Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, alkadhibu, uongo. Na sasa umetengenezewa vyombo uongo, uongo umetengenezewa mtandao. Kuna vyombo kazi yake ni uongo. Sasa simu, ndugu zangu, tutahadhari sana na vyombo hivi ambavyo kwamba kazi yake kubwa sana ni kusema uongo. Ina kazi nyingi sana, lakini moja katika mambo ambayo kwamba yanatumika kwenye simu ni uongo wa hali ya juu. Haya, walghiba, na kusengenya, ndugu zangu, hilo limekuwa ni gonjwa sugu. Haya, wanamima, na kufitini. Kufitini mwenzako ataka kupata jambo zuri, wewe ukafanya fanya lisimpate jambo hilo, hiyo ndio fitina. Waliyaminu lkadhiba, na kuapa hapa kwa uongo, jambo halistahiki kuwapo, wewe unaapa. Wanadharu bishahawa, na kutazama kwa matamanio. Hayo ndio nilikusudia leo kuyazungumza kwa sababu ya kuza swaumu zetu. Wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum